Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV, naitwa Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Tupo katika hamasa kuelekea mchezo wa tarehe 25 mwezi wa 11, ni Simba dhidi ya ASEC Mimosas, na kwenda kuzungumza na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Lax TZ, na nikukaribishe usiniache mpaka tamati. Lax huyu hapa, nataka nipate maoni yake kuelekea mtanange huo mkali, lakini hapa pembeni bado kuna activity ama shughuli ambayo anaifanya. Nikukumbushe tu kwamba kata tiketi, tukutane Estadio de Benjamin William Mkapa. Lax, mambo vipi tena?
Rebecca Unyama kwa mwingi tunasema majirani. Bwana, hapa ni Vingunguti.
Vingunguti. Unaijuaje mitaa ya Vingunguti?
Yani Vingunguti tukua tukivuka bonde hapo tunaenda kuokota ndizi bure, miwa bure, yani hapo makabichi manini yale manini tulikuwa tunachukua tulikuwa tunaokota hapo tu, sio mbali.
Maboga maboga. E bana, leo Simba wamefanya ziara ama wamefanya matembezi katika mitaa hii ya Vingunguti. Lengo ni kuwaita wa klabu ya Simba katika siku ya tarehe 25. Kwa upande wako ukiwa kama shabiki mkubwa, watu wamefurahi kukuona mitaa hii ya Vingunguti.
Tuwaiti mashabiki kwanza, usitulishe maneno. Mashabiki wa Simba wanajua wajibu wao, ni katika namna tu ya kujifurahisha.
Kwa hiyo unanizodoa.
Unajua sherehe lazima, sisi Wazaramo tunasema sherehe ya vunji, yani kolo, tuna makolo, sijui mbaba mama, yani tu ni kukumbusha kumbusha tu, ukimwambia tu Jumapili ndio weka kolo unamuona. Kwa hiyo Simba inajaribu kupita kwa makolo, yani Wazaramo tuna maneno tunaita kolo. Kolo ni mjomba. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo Wazaramo sasa hivi kinachofanyika ni kwamba tunapita kwa makolo zetu.
Ndio.
Tunawaambia tu jamani, Jumapili ndoweka, na sasa hii sasa ni Jumamosi. Sasa Jumamosi ndoweka, kolo lazima aje. Yaani uzuri wa mjomba yeye hana vitu vingi. Yeye tukimwambia bwana wewe ndoweka Jumamosi, unyama unakuwa mwingi, anaingia uwanjani. Show show. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kukumbushana. Wazaramo wote wanajua, yani mashabiki wote wanajua nini ambacho wanatakiwa akifanye. Kwa hiyo sio kwamba eti tunapita tunatumia nguvu kubwa, watu wanajua kwamba Jumamosi kuna jambo gani. Tunacheza na ASEC Mimosas, hatuchezi na waganga kama ile mechi iliyopita.
Hamchezi?
Na waganga, tunacheza na ASEC.
Timu gani hiyo ni waganga?
Huku ndo kwenye wakubwa wenzetu sasa. Wewe mtu mpaka mpira huoni.
Matokeo yanaisha uwanjani.
Yaani mtafikiri mnacheza na vilinge. Mtu anapiga mpira, mpira huoni, golikipa anaruka mpira anaruka huko. Utafikiri unacheza na vilinge vya Mwenembago. Kwa hiyo Jumamosi tunaenda kucheza na watu wanaojua, wakubwa wenzetu. Tunaona pira sotojo pale, pira sambaloketo, pira biliani litapigwa pale. Yule Chama unayemjua wewe, Jumamosi utamkataa.
Lax, jana ulizungumza na Watanzania, lakini kuna kitu ambacho umekizungumza kwamba Simba inapokuja swala la kimataifa huwa mnabadilika. Hili linathibitisha kauli yako kwa matendo gani hasa?
Yaani Simba tukisema kwenye mechi ya kimataifa ni kama umepata demu mpya.
Demu mpya
Yaani maandalizi yanakuwa mengi afu ule unyama wake unakuwa mwingi, sio unanielewa? Wala. Kwa hiyo ukizungumza mechi ya kimataifa unyama unakuwa mwingi, watu ni wengi, hamasa unaziona zimetaradadi, wanyama ndo kama wewe. Kwanza hiyo jezi umeiona? Hii jezi mimi nikwambia sasa hivi unaichukua kwa shilingi 25,000. Yaani 25,000 Vingunguti sasa hivi upate chumba.
25.
Sio kwamba labda unavyoichukulia ni hela kubwa. Sasa hivi Vingunguti 25,000 upate chumba. Yaani 25,000 unapata chapati au unaenda kanunue mafungu matatu kwa mbunge bana.
Chapati 25,000.
Wewe 25,000 chapati na anakula watu watatu Vingunguti tuko vizuri. Sio unanielewa? Uzi unavaa huu hapo. Sio unanielewa? Yaani umeona mimi kwa nini sijavaa jezi? Jumatatu na jambo. Jumaa ngapi? Ijumaa na jambo hapa, kesho sijui kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Sasa wakwe zangu wameniambia kidogo apendeze, kwa hiyo ndio nimeuandaa, nishaunyoosha tayari.
Jambo la nini?
Ile nguo unaendea wapi? Nimekwambia unaendea ukweni. Kitu hichi hapa hichi. Kwa hiyo mashabiki waje, na mashabiki wa Simba ni waelewa, tumekusanyika kwa wingi. I'm sure Jumamosi tutakuja kwa wingi, watu watakuja. Mashabiki wa Simba haina haja ya kuambia njooni uwanjani kwa sababu mpira wote wanajua.
Saa 7 mnazindua uzi ama mtoko wa kimataifa. Unauzungumziaje uzi huo?
Tunauzungumzia kama ulivyosema ni mtoko wa kimataifa, watu watakuja kwa wingi na unyama utakuwa mwingi, show itakuwa kubwa na tutatisha sana. Mashabiki wa Simba tuseme unyama ni mwingi, tunasema Rebecca show show. See you next time. Bye bye.
Eh bana, shosho, see you next time. Hivi ambavyo unaona mtazamaji wa Simba Fans TV, hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza katika maeneo haya ya Vingunguti, na huku tuko Vingunguti Mikoroshini. Lengo ni moja tu, wana Simba kuweza kujitokeza kwa wingi tarehe 25 ya mwezi wa 11. Naitwa Hamisi Michael Saa nyuma ya kamera, tukutane muda na wakati mwingine. Kwa heri.